Tunasema mahali mmeoa hapo sasa, hao ndio watu wenu. Sasa na mimi nataka niwaletee familia hiyo kubwa kwa haraka sana, kwa sababu kuna wengine wanatoka. Na wacha mniruhusu nianze na familia ya mama ya Emily, tunamuita Mama Rembo ambaye ni Clara. Watu wa kutoka Bisil wasimame tu, mniruhusu tu niruhusu ni allow Patrick akuje aseme neno moja tu. Wamasai wote wasimame, Wamasai ambao wako kwa nyumba wasimame. Hao wote ni kutoka, hao ni aunties and uncles and cousins of Emily from Masailand. And yes. Yeah? Nipe wimbo moja ya Kimasai. Waheshimiwa, mniruhusu tusikie Kimasai kinaendaje. Haya. DJ, DJ, DJ. Thank you, thank you. Kwa sababu ya masaa hatutaendelea sana. Hii ndio family ambayo inatoka kwa Clara. Clara ni Masai wa Bisil, Kajiado. Sasa wacha Patrick, you represent the entire family.
Tusalimiane kwa jina la Yesu. Entasupa pooki. Hamjambo. Waheshimiwa wale ambao wametuunganisha leo, waheshimiwa baba ya kijana na mama ya kijana, nitachukua nafasi kidogo na waheshimiwa wa governor, waheshimiwa senator, mheshimiwa ndugu yangu Engineer Sudi. Huyu jamaa ni rafiki yangu sana wa miaka mingi na amenifaa sana. Nitasema nikimalizia. Kwanza kabisa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa yote siku hii ambaye ametupatia. Ya pili ni kushukuru Bishop, alinena mzuri sana huko kanisani, mpaka hata sina ya kuongezea kwa hawa watoto, ni kuambia tu yale ambayo mliambiwa kanisani ni mema sana. Sisi tuko hapa kwa ajili ya msichana ambaye amechukuliwa na Ombati, ambaye ni mama huyu mrembo, tunamuitaga Rembo, ndio huyu. Huyu ni dada yangu. Sasa yeye ni dada yangu mdogo, alichukuliwa na Zakari Ombati. Kwa hivyo ukiona sura mzuri, tabia mzuri, ujue imetoka kwa Tutui. Sasa na sisi tuko na familia yetu ni broad based. Unaona tayari tumeingia kwa Wakisii. Hapa ako na msichana wetu anaitwa Ole Kaberia, Ambassador Kaberia, ako na msichana wa Tutui. Asante sana. Huyu anaitwa Bonano. Bonano mama yake yuko hapa, ambaye ni dada yetu namba 2, ambaye ameolewa huko Yimbo. Kwa hivyo unaona bado tuko wapi? Tumeenda mpaka Nyanza. Huyu mrembo mdogo ni msichana wetu pia, ameolewa Kiambu. Unaona?
Alafu kutoka hapo niko na huyu mama anaitwa Mama Nosim, ameolewa na ndugu yangu na yeye ametoka Murang'a. Huyu ni dada yangu mwingine ambaye anaitwa Mama Mato. Huyu ni ndiye anamfuata huyu, na yeye ameolewa na Wakisii. Huyu ni kijana mkubwa anaitwa Likina, na huyu ni bibi yake, na huyu ametoka Kale hapa Baringo. Sasa umeona tuko wapi? Broad based. Huyu ni bibi ya Bonano. Nilikwambia Bonano ametoka Yimbo Bondo, na huyu ametoka Molo yenyewe, anaitwa Mama Mash. Na huyu mrembo namtafutia mtu wa kumchukua. Kwa hivyo ni mtoto mdogo wa huyo, yani yeye namuitaga women rep wa Kiambu. Na huyu ni dada yangu mkubwa anaitwa Sophie. Kwa hivyo hiyo ndio familia yetu. Salamu mingi sana kutoka kwa familia ya Tutui. Tunawapenda sana watu wa Kenya wote, kwa sababu sisi tuko Kenya nzima. Tumekuja kwa sababu tuko mbali na bado tunataka kwenda Kajiado. Tumetoka huko leo asubuhi na bado tutarudi huko, Mungu atatujalia. Tumekuja kushuhudia hii, tuna congratulate our watoto. We are very, very happy, son. Create time one of these fine days. Come and visit us. I think this is the first time I'm seeing you. Kuja, mimi nitakupatia ng'ombe. Na nitakupatia na nitakuletea mpaka hapa. Kupatia nikuletea wapi? Hapa. Ndio kwa sababu ndio ujue kwamba tuanze kuitana Endauo. Alafu kabla hatujaenda mbali kulikuwa na open it. Akiendelea kufungua salamu kutoka kwa ndugu zangu, hawakuweza kufika wote. Bado tuko na baba mzazi, mzee wa miaka zaidi ya 100. Pia hiyo baraka yote ni kwenu, nawapatia hiyo baraka, na tunafurahi sana kwamba tuna extend urafiki na unity ya Kenya nzima hapa Kesses. Sorry, hapa Kapseret kwa rafiki yangu Sudi. Nilikuwa nikupigie simu nikujulishe kwamba nakuja hapa. But unfortunately I was out of the country. Ikakuwa tumechelewa chelewa. Lakini nashukuru nimekuona. We are very happy to be part of you. We are very happy to be part of this country. Wale ambao wana, nimeona vijana wengi, kijana kama hujaoa inua mkono unione baada ya hii. Msichana kama hujaoleka unione, tuongee outside the tent, kwa sababu tuko na vijana wengi, tuko na ambao wanahitaji kwamba wanajaa hii nchi yetu ya Kenya. I sincerely appreciate vile Bishop alisema and I encourage these children. Na kuna mama pia alisema hayo. Hii mambo ya family planning naomba tuweke kando. Naomba tuweke hiyo family planning nini? Kando. Mungu alituambia tujaze nini? Ulimwengu. Pata wale ambayo Mungu amekupatia. Na Waislamu wanasema kila mtoto anakuja na nini? Na sahani yake. Kwa hivyo usiogope kwamba kutakuwa na tatizo yote. Hii ni zawadi yetu. Leo umekuwa mzee nusu, bado hujafikia iye. Ukikuwa kamili ndakupatia hii. Lakini kwa leo, kwa sababu umeoa na Mungu atakubariki na watoto, na mimi nakubariki na hii kwa niaba ya Tutui. May God bless you. May God give you watoto wengi, ujae hapa na upige ile kura ambayo uliambiwa upige. Asante sana. Ya mwisho kabisa, tujenge Kenya moja. You have seen that wale ambao wamesimama hapa wote tuna represent nchi. Familia hii ambayo tumekuja kwao leo, kulikuwa na ule mzee ana represent pia sehemu nyingine ya Kenya. Tujaribu kujenga Kenya ambayo ni zetu zote. Barikiwa na Mwenyezi Mungu awalinde wote. Ashe.
Thank you, thank you so much familia ya Tutui. Si mumeona sisi ni broad based.
Kuna doubt kwamba sisi sio broad based? Sisi ni broad based. Ombati family at large is broad based. Sawa sawa. Sasa tuende kwingine. Naomba KCQ 744H. KCQ 744H Probox. Tafadhali, kuna gari zinaenda airport, zifungulie zipite. KDL 333N Outlander, please, hizo gari zimefungiwa zinakimbia airport, zifungulie ili wafikie wasichelewe. Asante. Tumemaliza kutoka side ya Mama Emily. Sasa tuingie kwa side ya Baba Emily, ambayo sasa hapo ndio nyumbani. Katika hapo tunaanza na Sokoro. Unajua sisi tuko na Sokoro. Wale ambao wanaita Emily Omochokoro. Yes. Tari bo igo? Yes, Omochokoro. Sasa leo mtajua Omochokoro ni nani. Sisi tuko broad based. Nyinyi kataeni muone. Haya. Wasimame mara moja tu. Wasimame waonekane. Sokoro, Sokoro, Sokoro wako wapi? Hao ndio Sokoro wetu hapa. Hao ndio kutoka kwa kina, yes, kwa kina mama ya Zachary, hao wote ni Sokoro, wanaita Emily Sokoro. Thank you so much. Thank you so much. Then from there we have aunties. Aunties to Emily, aunties both sides. Aunties to Emily, all aunties. All aunties to Emily, please. Hao sasa ni madada za Baba Rembo, madada za hao wote umeona na mabibi za zetu. Sasa wote hao wako hapo ndani. Asante. Twende to our in-laws, wale wameoa kwa Mzee Ombati. Niliwaambia Zachary anaitwa Zachary, Ombati ni jina la familia, mzee wetu. Wale wameoa kwa familia ya Mzee Ombati ambao ni our in-laws. Yes. Wako wapi? Haya, huyo ndiye amewa represent. Salute, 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 in-law. Thank you, thank you so much. Now, twende kwa wale ambao wametoka Nakuru. You know, tuko na boma mbili. Tunaishi Nakuru na tunaishi Kisii. Kisii ni kuzaliwa. Lakini Emily na part of other families wanaishi Nakuru. Sasa wale familia wote, wale marafiki zetu, wale majirani zetu ambao wametoka Nakuru, tusimame. Na Mzee Cornelius Nyamboki, salute na useme hello. Yes. Hiyo nakumbuka Cornelius Nyamboki nilikuwa namsikia kwa TV, kwa redio ya KBC akiwa akifanyia Moi kazi. Haya, sawa. Twende kwa wale ambao wametoka Kisii. Niliona ndugu Jared ambayo amerepresent watu wote ambao wametoka Kisii sasa. Ako hapo. Asante sana. Mniruhusu nikimbie kidogo niende kwa wale ambao, kabla nikuje kwa, wacha niingie kwa mandugu ya Zachary. That is uncles to Emily. Uncles Emily. Is it uncles? Yes. Yes, uncles to Emily. That is the brothers to Zachary. All brothers to Zachary. Wasimame. Na hapa mtaniruhusu nilete our eldest brother ili a represent the family of Ombati at large. Please, Christopher.
Wapenzi wa Bwana, habari zenu? Tuko na furaha siku ya leo kwa watoto wetu Eliab na Emily. Safari ambao wameanza kitambo, wamesafiri na leo hii wamefika climax, yeah, with this very beautiful celebration. Nafikiri kila mmoja wetu amekula, ameshiba na tumefurahi. It was a beautiful gathering. Nawashukuru. Juu, I mean, you know, munge decide museme come and we stay, hii gathering yote haingekuwa na nafasi ya kuja kushuhudia harusi yenu. Na asante kwa wazazi, kwa maana mmetembea pamoja na hawa watoto tangu waanze safari hii mpaka leo hii. Mnapoanza safari yenu as man and, I mean, husband and wife, brother in-law Eliab and Emily, my niece, mjue ya kwamba Safari hii ni ndefu, iko na milima, iko na mabonde, lakini furaha yangu ni kwamba mna washauri wa kutosha. Shauri wa kwanza ni nani? Jeremiah 33:3. God's telephone number which is always available anytime. Ukiwa na shida, call upon him. Shauri wengine, mna wazazi upande ule wa brother Eliab and our daughter Emily. Na asanti, mnapoendelea na safari hii, ombi letu kama familia ni kuwaombea. Bwana awabariki, Bwana awafanikishe ya katika yale yote ambayo mnapitia, katika hali yenu yoyote ile, Bwana atawaongoza. Na asante.
Asante ndugu yetu, asante, makofi kwake. Huyo ndio mkubwa katika hiyo familia. Wacha sasa nilete baba. Baba ni nyanya ya Emily. Tulileta Sokoro, sasa tunaleta nyanya. Nyanya wako wapi? Oh, hao nyanya, na ukiangalia ni kama wanafanana. Those are sisters. Auntie Margaret, inua mkono usalimiane. That is the sister to Mama Zachary. Huyo mwenye amebaki hapo anaitwa Olfa Ombati. Huyo ndio mama yetu mzazi ambaye amezaa baba ya Emily. Mama, salute. Ambia mjukuu aende salama. Mwambie kwa Kikisii, usiongee Kiswahili. Oh, amesema Mungu amu. Haya, haya. Sasa tuende kwa, tukimaliza nataka tuende tulete sasa familia, lakini kabla nilete familia, niruhusu nilete wafanyakazi wote wa Kenya Power ambao wamekuja kwa minajili ya kushuhudia harusi ya colleague wao. Kenya Power wote najua wako hapa kama hawajaondoka. Kenya Power wasimame tu, wasimame tu. Na nimeambiwa kwamba kuna mkubwa. Unajua, mniruhusu, I'm a doctor and when I go to class to teach, when my boss is there, I can't speak. So I'm informed that kuna boss ya my brother. Tafadhali kama hako, kuja tu sema neno. Kama yuko. Yes. That is a protocol. Munisamee kwa hilo. Si mtuwekee hiyo kitu.
Asante sana. The guest of honors of today and writing on the protocols already established. Good evening. Yeah, I just want to congratulate my colleague here, Ombati. We work together. Thank you very much. And we just want to bless the children. You have brought up a very beautiful daughter. And thank you, the family of Elias. We just want to bless you. I think we don't have much to say. We just came to celebrate with our colleague as we give out our daughter. So we want to bless you. Trust God. I think so much has been said, advices, and even if we say much, I know your mind is not here, but God will always guide you. Thank you very much. Thank you.
Thank you, thank you so much. Thank you so much. It's good because my brother akienda kwa ofisi Monday asiambiwe uli assume your boss. Haya, now lacha tuone wale ambao wametoka AFC, mahali Rembo, mahali Emily anafanya kazi kama wapo. Najua wanaweza kuwa wamekimbia kwa sababu ya masaa. Yes, wako. Tafadhali salute. Hapo ndio Emily anafanya kazi pale Nairobi AFC. Hapo ndio. Asante, asante. Thank you, thank you. Wako wapi? Wameenda? Sawa, sawa. Now, the family of Zachary. Before the family of Zachary, kuna cousins wa Emily. Cousins wa Emily. Kina Martin wako wapi? Martin and the entire, yes, all cousins to Emily. All cousins to Emily. This, na mkiangalia hao wote, hakuna mwenye amevalishwa kitu. Wote wako empty. Yes.
Nani Martin, salute na useme ni lini. Aya, Pati, salute and say when. Haujaona kitu hapa? Na sisi ni tuko broad based. Sawa. Aya, thank you so much. Next, now the family of Zachary and Clara, the daughters. Hapa sasa ndio tuko na maneno. Walipiga watu nyota. Haya. Simusimame tafadhali. Mkuje hapa, nyinyi hatuachi hapo. Na unajua wako empty. Wako empty, kwa hivyo ndio tumeanza kazi sasa. Jo, wamezoea baba yao na wa introduce. Leo baba yao ni mheshimiwa. Sitaki awa introduce. Haya, this is the family of my brother Zachary and wamesimama. Hey, Eliab. Unajua you are assimilated now. Upende usipende. Sasa Emily ndio msichana mkubwa kwa hii familia na ameonyesha vile mambo yanaenda. Anayemfuata ni Marion, naye ni mwanafunzi wa medicine pale Egerton. Anayemfuata ni ndio kitinda mimba, anaitwa Naomi, naye anafanya pharmacy pale Kabarak. Unajua natumia hiyo ndio wanaume wajue kuna kazi hapa. Haya, sawa sawa. Hawa ndio watoto wa Zachary ambao Eliab has become one of our sons. So you can see that. So mkiona tumesema Christmas Eliab hakuji, Eliab ako wapi? Ako kwao Bamai. Si ni kweli? Wacha maneno maswali mingi eti umepelekwa, sisi tuko broad based. So Eliab akienda Christmas Nakuru usianze kulalamika. Eliab ako wapi? Ako kwa. Unataka nani afunge ng'ombe na unaona hapo vile hiyo hesabu imepigwa? Aya, sawa. Thank you, thank you so much. Thank you so much. Aya, sasa Baba Rembo and Emily and Clara, please come forward to Emily as we part. Yes.
Jambo, eyendene y'abasani, eyendene y'abasani.
Sasa Baba Rembo ndiye ataona ni yeye ataanza ama ni bibi ataanza? Wacha tuone vile mambo inaenda. Oh yes. Anyway, kabla waanze kuongea, si tuone vile anatingika. Unajua hiyo urefu ni ukoo bana, si kukula ndizi. Sisi sahani yetu ni nusu. Haya, twende, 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 twende. Na tunataka twende chini. Nice, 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 nice. Thank you, thank you, thank you.
Thank you, thank you, thank you, my younger brother, guest of honors, my lovely daughter, my lovely son, the political class, the governor, the senator, the MP, and all the political leaders around. Good evening. Hamjambo. Vile mmesikia, si ni broad based na tuko ndani. Before niongee, nipatie 1 minute. Niko na my friends, eh? Niko na my friends, number 75/98. Mko around? Number 75/98. Just 1 minute, please. Come forward. We have a long history. Now, my brothers, the brotherhood. Are you around? The brotherhood. Okay. In number 75, we have a long history na wao. Wao ndio wamelea Emily mpaka saa hii. Emily, Hii umesikia tunasema 75 stroke 98 ni wale wa tulikuwa nao Kiganjo 1998 when you were born. She was born on 29th August 1998. Nao wote tulikuwa nao. Governor, tulikuwa na Eliud Langat, is among kwa hii group. So, he was supposed to have been here lakini hajafika. Maybe niwapatie mtu mmoja nafasi asalimie na peane history group.
Wana na binti za mfalme na wasalimu, hamjambo. Hamjambo tena. Kwa majina naitwa Bernard Omari. Kwa niaba ya 7475, kabla nipea waongee, tunaleta pongezi zetu Emily and Eliab. Wacha Mungu wa mbingu abariki ndoa hiyo. Mwisho tukutane mbinguni kama tuko na watoto wetu, kwa sababu tutaulizwa ile kundi dogo ambalo nilikupa liko wapi? Kundi hilo ni gani? Ni familia yako. Sawa sawa. Waheshimiwa wetu Wesley Rotich, nilifanya kwako. Mzee Mandago, my former governor, mimi naishi Maili Nne. Engineer Sudi, mheshimiwa wangu, naishi Maili Nne. Wacha Mungu awaonyeshe, awape hekima ya kutosha ili muweze kuendelea kuongoza kundi hili letu la Kenya. Mungu wa mbingu awabariki.
Kwa majina ni Sarah Chuma. Congratulations Eliab and our daughter Emily.
Bwana asifiwe. Kwa majina ni Elizabeth Akiru. Nataka ku congratulate our daughter and our son. Pongezi sana na Mungu awabariki.
Bwana asifiwe. Nawasalamia wote, hamjambo. Mimi naitwa Dina Cherop. Nyumbani ni Kapseret, Mosombor. Tunashukuru Mungu. Hiyo miaka tumefanya kazi ya polisi ni Mungu. Mbarikiwe sana. Congratulations watoto wetu.
So thank you so much. Now I can also introduce my best half. Naye aseme maybe jambo moja kwa our daughter and son before niongee.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wageni waheshimiwa wa siku ya leo, watoto wangu, wa viongozi wa serikali na watu wote wenye walikuja kutusaidia kusherehekea siku hii kuu ya watoto wetu. Ninawasalimu hamjambo. Mimi nataka tu kubariki watoto wangu. Watoto wangu, Mungu awabariki, awaonekanie, awafungulie njia zote, asikie maombi yenu na ile yote mnataka, Mungu awaonekanie na awazidishie. Sina mengine.
Thank you. Kwa vile watu wamechoka, mimi sina mambo mengi ya kusema. Mbili tu kwao, Emily na Eliab. Simama. Vile mama yenu amesema, sisi kama wazazi ni kuwabariki. Tuombee mema, mkae vizuri na mjaze dunia vile mmeambiwa. Si ni sawa sawa? Lakini mjue kuwa ndoa ni ngumu sana. Mtajificha nyumba ya Mwenyezi Mungu mkitaka mambo yenu itembee mzuri. Mwe mnaenda kanisa, mnaomba. Hata wakati mambo iko ngumu sana, fungueni communication between you. You'll sort out most of the issues ambazo zinasumbua sana. Ile tabia ya ujana sasa mumeacha. Emily, now you are married. Ile tabia unataka kwenda coffee, unataka kwenda wapi, sasa hakuna, now you are a wife. Si ndivyo? Eliab, wewe sio kijana sasa. Mambo ya kwenda kuwatch ball mpaka saa 8 sasa ikome. Because sasa utaulizwa unatoka wapi? Si ndivyo? So sasa change your character. Emily, change your wardrobe. Zile nguo ulikuwa unavaa ukiwa msichana, sasa enda utoe, vaa nguo za mama. Sasa umekuwa mama. Eliab, ile group ulikuwa naye ya ujana, discard it now. Wale sasa ni just friends, lakini sio group yako ya ndani, because they may not advise you properly. Sasa group yako ni rika ambayo umeingia sasa. Hao ndio watakwambia wakati uko na stress, utawaelezea, wataelewa and they'll give you the correct advice. Si ndivyo? Sasa enhance your communication between you. Mjiheshimu, mkuwe very faithful to one another, you love one another, and mkuwe trustworthy.
Si ndivyo? Muheshimu one another. Mimi kama baba yenu nawabariki sana, na vile umeambiwa umekaribishwa. Sawa? Na ukikuja Nakuru nitakupatia ng'ombe. Ndio mkipata mtoto akunywe maziwa. So ujiandae, ukikuja nitakupatia ng'ombe mmoja. Asante sana.
Thank you so much. Umesikia Eliab amesharudisha mbili. Bwamwai, amesharudisha ngapi? Mbili. Sawa. Haya, thank you so much. God bless you. My name is Robert Ombati, a younger brother to Zachary.
Wapi makofi ya Ombati? Asante sana Ombati. Bas, nataka niite mzee CTNA aweze kuintroduce, ako na marafiki na pia tuko na wageni kutoka mbali, so karibu sana.